Hali gani mtazamaji wa TVE, karibu katika taarifa ya habari, tukujuze yale tuliyokuandalia kutoka chumba cha habari. Mimi ni Sada Nasor ambaye nitakusomea habari za kitaifa pamoja na habari za kimataifa. Habari za biashara zitasomwa na Sofia Amani, na kwenye habari za michezo leo tunaye Wahabi Limei. Karibu hadi tamati.
Kifuatacho.
Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar yasema imepiga hatua kubwa ya kukabiliana na mahitaji ya makazi endelevu ya watu. Serikali yaweka mkazo kukuza tasnia ya ufugaji wa kuku.
Naam, karibu mtazamaji wa TVE, na moja kwa moja tuanzie kwa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Imesema imepiga hatua kubwa ya kukabiliana na matumizi ya makazi ya watu yanaongezeka kila siku kwa kuzingatia kumudu gharama za nyumba na makazi endelevu. Taarifa hiyo inasomwa na Muhammad Jamali.
Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Daktari Hussein Ali Mwinyi amesema hayo leo kwenye mkutano wa mwaka wa pamoja kati ya Umoja wa Afrika na jumuiya za taasisi zinazojishughulisha na mikopo ya nyumba kutoka nchi za Umoja wa Afrika AUHF uliofanyika huko Kiwengwa, mkoa wa Kaskazini Unguja. Dr. Mwinyi amezisihi taasisi hizo kutoa mikopo nafuu ili wananchi wamudu kwa gharama nafuu, akieleza kwamba serikali kupitia shirika la nyumba la Zanzibar ZHC imeongeza mipango kadhaa ya kuinua upatikanaji wa nyumba za bei nafuu hasa kwa familia za kipato cha chini na cha kati, ikiwemo ujenzi wa miradi mikubwa ya nyumba iliyoundwa kukidhi mahitaji ya ukuaji wa miji na kuhakikisha serikali inafanikisha malengo yake.
Huu ni mkutano ambao umewaleta wadau ambao ni mategemeo yetu makubwa ni kwamba baada ya mazungumzo yao basi watatengeneza ushirikiano ya jinsi gani ya kuweza kuzijenga za gharama nafuu, lakini vile vile kuweza kutoa fedha au mikopo kwa hao ambao watahitaji kupata nyumba hizo.
Kwa mujibu wa Rais Dr. Mwinyi, taasisi za kuendeleza fedha za Afrika ISMMA na kampuni ya Tanzania Mortgage Refinance Company TMRC zinasaidia kuinua maisha mamilioni ya Waafrika, na kwamba washiriki wa AUHF, ISMMA, TMRC na wadau wengine unaashiria kuongezeka kwa utambuzi wa kimataifa wa uwezo wa makazi wa Afrika. Hata hivyo, Rais Dr. Mwinyi amewapongeza wafanyabiashara na taasisi za Kitanzania kwa kupiga hatua na kuendeleza makazi ya gharama nafuu na maendeleo ya mijini, wakiwemo Watumishi Housing Company WHC ambao ni wahusika wakuu katika kushughulikia mahitaji ya makazi ya Watanzania, Benki Kuu ya Tanzania na CRDB inayoongoza kwa utoaji wa ufadhili wa mikopo ya nyumba kwa wananchi.
Tanzania inatarajiwa kuwa mwenyeji wa mkutano wa wakuu wa nchi za bara la Afrika utakaolenga kujadili malengo ya kuwafikia wananchi zaidi ya milioni 300 kupitia huduma ya umeme, huku Tanzania ikisisitiza kuendelea kuwekeza katika kusogeza huduma ya nishati ya umeme ngazi ya vitongoji kwa 100% ifikapo mwaka 2025. Zaidi tuungane na mwanahabari wetu Goodluck Msola.
Akizungumza leo katika ufunguzi wa mkutano wa 9 wa soko la nishati barani Afrika unaofanyika nchini kwa takribani siku mbili, naibu waziri mkuu na waziri wa nishati Dr. Doto Biteko amesema mkutano huo utakuwa na tija katika sekta ya nishati, huku akieleza utayari wa Tanzania katika kufikia malengo ya kuwa nchi ya kufikia wananchi milioni 300 ifikapo mwaka 2030.
Ajenda hiyo ya watu milioni 300 haiwezi kuwa ikaishia kwenye ngazi ya wizara tu. Wakuu wa nchi wamekubaliana kwa mwaliko wa Mheshimiwa Rais, na kama ambavyo Wizara ya Mambo ya Nje na wizara nyingine zitawapa taarifa baadaye, tutakuwa na huo mkutano mkubwa ambao tunakusudia kufanya hapa Dar es Salaam. Lengo la mkutano huo ni kuja kufanya tafakari kubwa kama bara juu ya upatikanaji wa nishati, lakini kubwa zaidi ajenda ya nishati safi ya kupikia ambayo Mheshimiwa Rais ni kinara wake kwenye bara la Afrika, na tunakutana changamoto nyingi kwenye utekelezaji. Moja, tunatamani kupata hiyo nishati ipatikane kwa urahisi kwa watu wetu, kwa sababu wengi wao gharama ni kubwa, hawaiwezi. Sasa ni lazima kuweka mikakati ya kufanya gharama hiyo iweze kuwa ya kumudika au ya watu waweze kuimudu katika kujipatia nishati safi.
Akizungumza katika mkutano huo, katibu mkuu Wizara ya Nishati Mhandisi Felchesmi Mramba amesema katika mkutano huo unaokwenda kwa takribani siku mbili, mada takribani 7 zitajadiliwa na wadau mbalimbali, ikiwa ni pamoja na eneo la usambazaji na upatikanaji wa nishati, uendelevu wa nishati, nishati mchanganyiko, pamoja na eneo la upatikanaji wa mitaji ili kuendeleza sekta ya nishati, ambapo maoni yatakayotolewa na wadau hao yatawasilishwa serikalini ili kuendeleza sekta hiyo ya nishati.
Mkutano huu wa leo ulilenga maeneo makubwa yafuatayo. Kwanza, mikakati mbalimbali ya kuhakikisha kwamba wananchi wa bara la Afrika na hususan wa Tanzania wanafikishiwa nishati ya uhakika ya umeme Ifikapo mwaka 2030. Hilo ndio jambo la kwanza. Jambo la pili, maendeleo ya uzalishaji wa umeme wa kutosheleza nchi. Jambo la tatu, kuunganisha nchi yetu na mataifa majirani kwa miundombinu ya umeme. Jambo la nne, kuzalisha umeme unaotokana na nishati jadidifu. Jambo la tano ni kupanua miundombinu ya umeme hasa ya usafirishaji na usambazaji ili kuwafikishia wananchi wengi umeme.
Kwa upande wake, mkurugenzi mkazi wa Benki ya Maendeleo Barani Afrika AfDB nchini Tanzania, Dr. Patricia Leveri pamoja na Dr. Kevin Kairuki kutoka Benki ya Maendeleo ya Afrika anayeshughulika na masuala ya nishati wamesema benki hiyo ipo tayari kuisaidia taifa la Tanzania kuondoa 90% ya Watanzania wanaotumia nishati chafu hasa ya kupikia ili kulinda afya na mazingira. Akizungumza kwa niaba ya sekta binafsi, Theobald Sabi amesema sekta hiyo itajifunza masuala mengi kupitia mkutano huo ambao unawakutanisha wadau mbalimbali ikiwemo kutoka sekta binafsi pamoja na mashirika ya kimataifa. Kutokana na sasa kuwa na ziada kubwa ya nishati ya umeme, Tanzania imejipanga kujenga njia mbalimbali za usambazaji wa nishati ili kuunganisha mataifa jirani kwa ajili ya kuuza nishati hiyo ili iweze kusaidia mataifa ambayo yanakabiliwa na changamoto ya nishati.
Askari 21 wa Jeshi la Wananchi wameanza safari ya siku 6 kupandisha Mwenge wa Uhuru katika kilele cha mlima wa Kilimanjaro kwa ajili ya kuuzima baada ya kukimbizwa katika mikoa yote nchini kukagua na kuzindua miradi mbalimbali ya maendeleo kwa siku 195. Mwanahabari wetu Fina Limo kutoka mkoa wa Kilimanjaro anatuarifu zaidi.
Wakiongozwa na Jenerali wa Jeshi la Wananchi Luteni Kanali Khalid Hamis Khalid wameagwa katika lango la Marangu na Waziri wa Nchi Ofisi ya Waziri Mkuu, Vijana, Ajira na Watu Wenye Ulemavu Ridhiwani Kikwete. Ridhiwani Kikwete amesema lengo la kupeleka mwenge na bendera katika kilele cha mlima Kilimanjaro ni maadhimisho ya miaka 60 tangu kuwashwa kwa mwenge huo katika kilele hicho pamoja na maadhimisho ya miaka 25 ya kumbukumbu wa baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere.
Juu ya changamoto kubwa ya athari za tabia nchi, athari ya mabadiliko ya tabia nchi na athari nyinginezo nyingi zinazotukabili katika ulimwengu leo. Ndugu wananchi, Tanzania inaupeleka Mwenge wa Uhuru juu ya mlima Kilimanjaro ili kuitangazia dunia kuwa muungano wetu ni imara baada ya miaka 60 na kwamba tumeendelea kuyalinda mapinduzi matukufu ya Zanzibar baada ya miaka 60 pia. Kwa kutumia falsafa hii ya Mwenge wa Uhuru na mlima Kilimanjaro, sasa twende tukaitangazia Afrika na ulimwengu wote. Kwa sasa uharibifu wa mazingira na mabadiliko hasa ya tabia nchi, nchi kuwa ni jangwa la dunia, na kwamba tunahitaji kufanya kazi ya ziada katika uhifadhi wa mazingira, kukabiliana na changamoto za mabadiliko ya tabia nchi kwa ustawi wa viumbe hai na kuifanya dunia kuendelea kuwa sehemu salama ya kuishi.
Waziri wa Maliasili na Utalii Dr. Pinda Chana amesema mwenge huo uliwashwa katika kilele cha mlima Kilimanjaro mwaka 1964 na kwamba ni miaka 60 tangu kuwashwa kwake katika kilele cha mlima huo mrefu kuliko yote barani Afrika.
Tukio hili linafanyika ikiwa imepita miaka 60 tangu tupate uhuru. Naungana na mkuu wa mkoa kama alivyosema, miaka 60 tangu tupate uhuru, miaka 60 ya mapinduzi matukufu ya Zanzibar na miaka 60 ya muungano wetu wa Tanganyika na Zanzibar. Tuna kila sababu ya kujivunia Watanzania mafanikio tuliyoyapata. Hii ni pamoja na miaka 60 ya baadhi ya hifadhi zetu zikiwemo hifadhi ya Mikumi National Park na Ruaha National Park ambazo zinachangia pakubwa katika sekta ya utalii nchini.
Mkuu wa Mkoa wa Kilimanjaro Bwana Nurdin Babu akaeleza matumaini yake ya mwenge huo kuzimwa katika kilele cha mlima huo pamoja na umuhimu wa wananchi kujitokeza kujiandikisha kwa ajili ya uchaguzi wa serikali za mitaa.
Mkoa huu una bahati kubwa, Mheshimiwa mgeni rasmi, kwamba ndio mkoa pekee wenye mlima. Kwa hiyo msingepeleka mahali pengine, lazima mngeleta hapa. Naomba nimpongeze Luteni Kanali Khalid na vijana wenzake wapiganaji Kwa kupewa jukumu hili kubwa la kupandisha mlima Kilimanjaro. Mheshimiwa mgeni rasmi, ujumbe wa mwenge wa mwaka huu ulikuwa tunza mazingira, shiriki uchaguzi wa serikali za mitaa kwa taifa endelevu. Naomba nikuhakikishie kwamba tunaendelea na mikakati ya uandikishaji mpaka tutakapofika tarehe 20 tutakuwa tumefikia malengo ya 100% ya uandikishaji.
2024 ni miaka 60 tangu kuwashwa kwa Mwenge wa Uhuru, na leo mwenge huo unapanda katika mlima Kilimanjaro kwa ajili ya kuadhimisha miaka 60. Nikiripoti kutoka lango la Marangu, mimi ni Fina Limo wa TVE.
Kufuatia kuwepo kwa utata wa kifo cha Lucia Ilamba mwenye umri wa miaka 30 mkazi wa kata ya Chipanga wilayani Bahi mkoani Dodoma, mkuu wa wilaya ya Bahi Rebecca Sanga ameagiza taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU wilayani humo kuwachunguza mtaalamu wa afya Bahi kwa kuficha ushahidi wa kifo cha Lucia pamoja na kumchunguza askari kata anayefahamika kwa jina la Masunga Jackson, ambao wote wanadaiwa kuficha ushahidi wa kifo cha marehemu. Mwandishi wetu Pendo Mangala kutoka Dodoma ana undani wa taarifa hiyo.
Maagizo hayo ya mkuu wa wilaya yamekuja kufuatia utata wa mazingira ya kifo cha marehemu Lucia anayedaiwa kufariki mnamo Septemba 25 mwaka huu baada ya kukutwa akiwa amekufa kwa kudaiwa kujinyonga, lakini akiwa amekaa chini na kamba ikiwa shingoni, jambo ambalo limeleta taharuki wilayani humo.
Utaratibu unasemaje? Yule aliendaje kufanya postmortem, kukagua mwili bila kuwa na fomu? Ile fomu ndiyo ruhusa, ndiyo oda inayokutaka ukakague mwili wa marehemu. Sasa yeye ameenda bila fomu, nani alimruhusu akakague mwili bila fomu? Kwa walivyoona DC nimekaza sana, nataka taarifa. Tangu tarehe 25 mtu amefariki, taarifa moja kuniletea tarehe 8 kwamba yule kweli imethibitika alikuwa amejinyonga. Nipe futures, uligundua nini kama amejinyonga? Hana cha kusema. Wala huyo askari anaitwa Masunga wala msimwogope. Mimi kwenye hii naruka naye mpaka dakika ya mwisho. Siwezi kumwacha afanye vitendo vya kikatili, vitendo vibaya kama hivi kwenye wilaya yangu.
DC Sanga ameonyesha kushangazwa na baadhi ya watendaji wa kijiji hicho wakati akizungumza kwenye mkutano wa hadhara pamoja na majirani kwa kushindwa kutoa taarifa za unyanyasaji aliyokuwa akifanyiwa marehemu Lucia na mumewe, lakini pia unyanyasaji unaofanywa na askari kata Jackson Masunga kwa wananchi. Inadaiwa kuwa wananchi wa kijiji cha Chipanga wamekosa pa kukimbilia kutokana na askari kata kuwa ni moja kati ya watu wanaowanyanyasa wananchi, ambapo diwani wa kata hiyo pamoja na mwenyekiti wa kijiji wanaeleza walioyapitia kwa askari huyo.
Kwenye baraza nimelalamika sana juu ya Masunga mpaka nikampeleka mwenyekiti wa serikali ya kijiji kwa OCD, tukatoa maelezo, lakini bado huyu mtu akaendelea kubebwa. Kwa hiyo mkuu wa wilaya, kwa namna ulivyozungumza leo umenifurahisha sana. Masunga anaendelea kunyanyasa watu. Masunga anachukua rushwa. Ni mtu ambaye kiukweli anaogopeka sana hapa. Yaani sasa hivi hapa mtu akisema amekuchokoza, akisema nakupeleka kwa Masunga, anaogopa. Ni mtu ambaye anaogopekwa kweli kweli.
Masunga tuliwahi kushikana mashati mimi na yeye. Kweli si kweli? Mimi nadhani pale polisi ndio wanambeba Masunga. Kituo cha polisi pale nani Kigwa ndio wanambeba Masunga.
Jeshi la polisi kikosi cha usalama barabarani nchini limewataka madereva kufuata sheria za usalama barabarani, ambapo limewataka madereva hao kutoa lugha nzuri na rafiki kwa abiria pamoja na kuongea nao kabla ya safari kuanza, huku likiwapiga faini madereva ambao hawana sanduku la dharura. Nancy Ibrahim anaeleza zaidi.
Akiongea leo Jumatano katika kituo cha mabasi yaendayo mikoani na nchi jirani jijini Arusha, mkuu wa kitengo cha elimu kwa umma na mafunzo kutoka makao makuu ya kikosi cha usalama barabarani nchini, kamishna msaidizi wa polisi ACP Michael Deleli amewaonya na kuwataka madereva kutumia lugha nzuri kwa abiria wanaowahudumia. ACP Deleli amesisitiza suala la kuongea na abiria kabla ya safari ili kutambua changamoto za abiria wao, huku akiwataka kutumia lugha nzuri ambazo watazitoa kwa wateja wao kabla na wakati wote wa safari.
Tunataka uwe dereva mzuri, dereva mwema ambaye uwafikishe abiria wako vizuri huko wanakoenda. Huwa nawaambia, ukiendesha abiria mpaka mwisho wa safari na usione abiria yoyote Amekushika mkono kwamba asante dereva kwa kutuendesha vizuri, kwa kutufikisha salama. Ujue kazi yote uliyofanya barabarani hakuna hata uliyempendeza hata mmoja.
Naye Domisiano Msakalile ambaye ni miongoni mwa abiria wanaotumia vyombo hivyo, licha ya kushukuru kikosi cha usalama barabarani nchini kwa kuendelea kutoa elimu kwa madereva na abiria, amebainisha kuwa elimu hiyo imemwongezea maarifa na utambuzi wa mambo na haki zake kama abiria anayetumia vyombo hivyo.
Nimefurahi leo kusikia maelekezo ambayo sisi abiria tunatakiwa tuwe nayo katika safari zetu tunapokwenda mbali, kama safari ya kutoka Arusha kwenda Tabora. Afande mwenye usalama amesema maneno ambayo sisi abiria wengine huwa hatuyafahamu kwamba kuna huduma kama hili boksi la first aid huwa hatutambui kabisa. Tunakuwa tunasafiri bila kuelewa kwamba tunaweza nikahudumiwa ndani ya gari, tunasubiri hadi mpaka kwenye kituo labda ukapate huduma. Kwa hiyo ni kitu ambacho nimeshukuru sana. Alafu kingine alichosisitiza kuhusu dereva kuwasalimia abiria ni jambo ambalo sisi hatujawahi kuliona. Nimelisikia leo nikiwa hapa katika gari NBS.
Kwa upande wake, madereva wanaofanya safari zao kutoka mkoani Arusha kwenda mikoa mbalimbali na nchi jirani, pamoja na kushukuru kikosi cha usalama barabarani kwa kutoa elimu, wamezungumzia baadhi ya abiria ambao wamekuwa wakiwalazimisha kushuka na kupata huduma mbalimbali za kijamii maeneo yasiyoruhusiwa kupata huduma husika.
Changamoto ni kubwa sana, na changamoto yenyewe kuna baadhi ya abiria ni wakorofi, yaani ni wakorofi kweli. Unajaribu kumuelewesha kwamba eneo hili hapa haturuhusiwi kuchimba dawa, serikali imekataza, lakini ataongea vibaya, atasema sijui nini na nini. Sasa labda mngeweza kutoa go ahead kwa abiria au muwajulishe kwamba kuna maeneo ambayo ni rasmi kwa ajili ya kuchimba dawa, kuna vituo tunavyoingia stendi, lakini kuna wale wagonjwa ambao labda mwingine ana pressure na sukari, hawezi kuvumilia kufika kwenye kituo.
Zikiwa zimesalia siku chache ili kuhitimishwa kwa zoezi la uandikishaji la wapiga kura kwenye daftari la makazi, kamera ya TVE imeangazia baadhi ya maeneo jijini Dar es Salaam na kumulika hali ilivyo. Mwanahabari wetu Tunu Lugombe anatupitisha katika maeneo hayo na hii ni taarifa yake.
Wilaya ya Ilala, eneo la Buguruni Viziwi, tumezungumza na baadhi ya wakazi hususan wenye uhitaji maalum wakiwemo viziwi. Wao wameelezea wasiwasi wao wa huenda wakakosa haki yao ya kikatiba kutokana na changamoto ya mawasiliano, hasa katika zoezi hilo la uandikishaji wa wapiga kura kwenye daftari la makazi, kama ambavyo Tusa Mwakatobe na Ali Jonathan kwa msaada wa wakarimani wa lugha ya alama wanavyoelezea changamoto zinazowakabili.
Nimeona mambo ya kazi ya kuandikisha daftari la wapiga kura mwenye bado napata wasiwasi. Juzi nimeona watu wanaandikisha, sasa anauliza wewe unaitwa nani? Mimi mwenyewe sielewi. Sasa sisi viziwi tunapata changamoto kubwa katika mawasiliano sehemu mbalimbali. Mambo yanatokea katika mitaa hatujui, tunaendelea tu kukaa. Hakuna sehemu yoyote viongozi wala hatuambii chochote. Sisi tunafuata tu, kama mkalimani angekuwepo tungeweza kupata taarifa tofauti tofauti. Nilisaidiwa na kaka anayesikia, amenishika mkono nikaenda kuandikisha. Nimetafuta mkalimani nikakwama kumpata.
Mwalimu Tunu kutoka shule ya Buguruni Viziwi, kwa ridhaa ya mkuu wa shule hiyo, kwa kutambua changamoto hizo, anafanya usaidizi wa ukarimani wa lugha ya alama kwenye kituo hicho, huku mwelimishaji Rika Lightness Makando akielezea umuhimu wa wakarimani wa lugha za alama kwenye vituo vya kujiandikisha.
Tumekutana na changamoto ya mawasiliano kwa watoto wetu. Mwandikishaji hajui lugha ya alama na hakuna mkalimani aliyekuwa ameletwa. Kwa hiyo tunashukuru Mungu, mwalimu mkuu wetu, kwa kutuambia sisi walimu tulioko hapa tujitolee kwa kituo hichi cha Buguruni zoezi linapoendelea, huku tukiendelea majukumu yetu ya kazi. Lakini changamoto haiko hapa tu, iko sehemu mbalimbali, kwa sababu viziwi hawako Buguruni viziwi tu, viziwi wako sehemu mbalimbali Tanzania. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba kipengele hichi cha mkalimani kizingatiwe kwa kila kituo ili kuwezesha zoezi hili la uandikishaji na upigaji kura kwa mwaka 2024 likafikia kwa watu wote.
Iliniwia vigumu sana kwa sababu mimi kama mimi kwanza siifahamu lugha ya alama na watoto nao wakawa inawapa kama uzito kunielewa kwa sababu wanashindwa kumwangalia mtafsiri na mimi mwenyewe. Kwa hiyo kwa kupitia changamoto hiyo nilikuwa naomba serikali ihimize jamii au taasisi mbalimbali kuhusiana na kujifunza hizi alama za lugha.
Bi Imani Ahweso ni mkufunzi wa lugha ya alama, anazungumzia ushirikishwaji wa wakalimani wa lugha ya alama, pia rai kwa jamii katika kujifunza lugha ya alama.
Kuna changamoto kubwa sana kwa upande wa wakalimani wa lugha ya alama kuto kushiriki au kuto kuhusishwa katika zoezi hili. Na ifahamike tu kwamba viziwi wako nchi nzima na wanahitaji mtu anayewaongoza na hususan wakalimani wa lugha ya alama. Lakini pia tunaamini kwamba serikali yetu ni serikali ambayo ni sikivu, ni serikali ambayo inachapa kazi kweli kweli, ni serikali ambayo inaboresha huduma za mawasiliano nchi nzima. Tunaamini kwamba hili pia limefikiriwa na huduma hii ya viziwi kujiandikisha katika daftari hii bila changamoto pia litapatiwa ufumbuzi siku za usoni au siku zijazo. Ninapenda pia kutoa rai yangu kwa jamii au kwa nchi yetu ya Tanzania, jamii kujifunza lugha ya alama kama kauli yetu mbiu ya mwaka huu, tuungane kwa pamoja kwa ajili ya kuitetea haki ya lugha ya alama kila mahali.
Kwa upande wa mtaa wa Mbande, kata ya Chamazi, manispaa ya Temeke, zoezi linaendelea vizuri kama ambavyo mwenyekiti wa mtaa huo Adam Mikole anaelezea.
Zoezi liko vizuri sana ndani ya mtaa Magengeni Mbande. Kwani ndani ya mtaa Magengeni Mbande tuna vituo vinne. Kiuhalisia mwitikio bado upo mzuri kama jinsi unavyoona, wakina mama wanaendelea kujitokeza katika kituo hiki, kwamba siku hadi siku tunapata idadi ya watu wengi ambao wanaenda kujitokeza katika kujiandikisha daftari la mpiga kura. Rai yangu kwamba kwa wale ambao wanafika kituoni ndani ya vituo kwa ajili ya kujiandikisha, tunaendelea kuwapa hamasa kwamba pindi wanapofika majumbani, wale ambao hawajabahatika kufika katika vituo kwa ajili ya kujiandikisha, basi waje vituoni wajiandikishe, kwani hili zoezi ni fursa kwamba kwa mwananchi, amini kwa Mtanzania ambaye yupo kwenye nchi ya Tanzania, kwa yule ambaye alitimiza miaka 18 na kuendelea.
Zoezi hili la uandikishaji wa daftari la wapiga kura la makazi lilianza tokea Oktoba 11 linatarajia kutamatika Oktoba 20 mwezi huu. Shime kwa wewe Mtanzania yeyote ambaye umetimiza vigezo kuweza kujitokeza kutumia haki yako ya kikatiba kwenda kujiandikisha ili uweze kumchagua kiongozi unayemtaka katika mtaa wako. Kutoka Dar es Salaam, Tunu Isaac Lugombe, TVE.
Wajumbe wa halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi CCM wilaya ya Nyang'hwale mkoani Geita wameiomba serikali kupitia wakala wa barabara za mijini na vijijini TARURA kufanya ukarabati wa barabara zote zilizopo katika hali mbaya wilayani humo. Taarifa na Joel Maduka kutoka Geita.
Wakitoa maoni hayo katika kikao kilichofanyika kwenye ukumbi wa ofisi ya CCM wilayani Nyang'hwale, wajumbe hao wamesema kuwa kuna maeneo kadhaa ambayo magari hayafiki kwa sasa kutokana na ubovu wa barabara.
Mimi barabara yangu ya kona nafikiri mheshimiwa mbunge yani alishindwa hata asemeje. Na ile barabara ikishaanza kunyesha mvua, mheshimiwa mkuu wa wilaya, hata ukienda na gari yako huwezi kupita. Niombe sana utusaidie au wakandarasi hizo barabara zitengenezwe.
Ndani ya Mtukuza wakawa na shida, yani wanapita pale wanazama. Lakini baada ya masika kuingia sasa, ahadi zikawa kwamba baada ya masika kuisha, kiangazi kikifika, barabara ile itakuwa imetengenezwa. Kandarasi amekuja ameweka vifusi tangu mwezi wa 8, lakini vifusi hivi mpaka sasa bado vipo na tunaelekea kwenye masika na lile ni bonde.
Kwa upande wake, mkuu wa wilaya ya Nyang'hwale Grace Kingarame amebainisha kuwa serikali tayari imetenga bajeti kwa ajili ya ukarabati wa barabara hizo na kazi hiyo inatarajia kuanza kabla ya mwaka huu kumalizika.
Huduma za kijamii nyingine zinakuwepo. Kwa hiyo mimi niwaambie tu, fedha zitakapokuja tutatekeleza miradi ambayo tuliingia mkataba.
Mnapoona wakandarasi wanasuasua, sio kwa sababu wanasuasua ni meneja labda anazembea au ni nani anazembea, kwa sababu wakizembea tutaitana tu. Mimi natamani wananchi wangu ambao nimekasimiwa na Dr. Samia kuwaongoza waishi vizuri. Kwa hiyo hamna namna mtu ataleta ujanja ujanja. Kwa hiyo sio kwamba hatutekelezi hii miradi ya TARURA kwa sababu hatupendi. Ndugu zangu, tunasubiri fedha ishuke.
Mwenyekiti wa CCM wilaya ya Nyang'hwale Alhaji Adamu Mtole amesisitiza haja ya utekelezaji wa haraka ili kukabiliana na changamoto ya barabara mbovu ambazo zimekuwa kikwazo kwa maendeleo ya jamii ya Nyang'hwale.
Na hapa wanapokuja kujiremba kufunga mikataba, na inawezekana sisi tunawabeba kwa kuwakuza kwamba nao wakue. Sasa wanaobeba kumbe hawabebeki, inakuwa ni tatizo, wanageuka tena kuwa fimbo ya kututandika sisi. Hicho kitu kwa kweli hakiwezekani. Ni lazima tuhakikishe kwamba fedha iliyotolewa imefanya kazi iliyokusudiwa na kwa wakati. Barabara imeletewa fedha, mkandarasi amepatikana, mkataba amesaini tangu mwezi wa 7, deadline ni Januari, lakini mpaka leo tunaenda kuitafuta Oktoba, hakuna kinachoendelea.
Haya ni maoni ya baadhi ya wajumbe wa halmashauri kuu ya CCM wilaya ya Nyang'hwale ambao wamesisitiza umuhimu wa serikali kuona uwezekano wa kuweza kukarabati barabara zote ambazo kwa sasa zimeharibika. Nikiripotia luninga ya TVE kutoka hapa wilayani Nyang'hwale mkoani Geita, mimi ni Joel Maduka.
Jumla ya pikipiki 8 zenye thamani ya shilingi milioni 23.9 zimegawiwa kwa wasimamizi wa jumuiya ya vyombo vya watumia maji ngazi ya jamii CBOSO 7 zilizopo mkoani Shinyanga zilizonunuliwa na fedha za makusanyo ya maji ili kuendelea kuboresha utoaji wa huduma kwenye jamii na kuongeza ufanisi wa ukusanyaji wa maduhuli ya serikali ambayo yanatokana na mauzo ya maji. Mwamvita Mkondo ameandaa taarifa zaidi kutoka mkoani Shinyanga.
Akizungumza kwenye hafla fupi ya makabidhiano ya pikipiki hizo, meneja wa RUWASA mkoa wa Shinyanga Mhandisi Juliet Payovera amesema baada ya kuviunganisha vyombo kwenye mfumo wa GPG wamepata manufaa makubwa ikiwa ni pamoja na kuongezeka kwa uwazi na udhibiti katika ukusanyaji wa fedha za umma.
Hivi siku ya leo tuna wateja 10,041. Kwa hiyo wateja naona wanaendelea kuongezeka, lakini pia nadhani kwa sababu ya mfumo tunawaona, lakini nadhani ingekuwa kipindi kile cha mfumo wa manual tulikuwa watu tunaongea wateja 8,144, lakini kutokana na uwazi, lakini pia kila kitu kinafanyika kwa njia ya mfumo, kwa wateja wameongezeka kutoka ile 8,141 kwa 10,041. Na katika mwaka huu wa fedha pia katika kuendelea kupunguza upotevu wa maji kupitia mapato ya ndani, zote 28 ambazo baadhi ambazo tuliona zina uwezo wa angalau makusanyo yame improve, tuliwashauri wanunue meters ambazo zinaitwa Byline, ambao efficiency yake ni nzuri zaidi kuliko hata zile ambazo wanazo. Nyingi sana wanatumia kimei. Kwa hiyo tuliwashauri kutokana na hali halisi ya kule site, maana inaonekana maji mengi sana yanapotea. Kwa hiyo tukawa wameshauri na yakafanyika manunuzi kwa mfumo wa bulk procurement, kwa maana manunuzi ya jumla. Jumla ya mita 840 zilinunuliwa ambazo zina thamani ya shilingi milioni 166,964,400.86.
Kwa upande wake, mgeni rasmi wa hafla hiyo Mhandisi Mariam Majala, mkurugenzi wa ufundi kutoka RUWASA makao makuu, kwa niaba ya mkurugenzi wa RUWASA amesema vitendea kazi hivyo vitaenda kuwasaidia kuwafikia wateja wengi na kwa wakati, huku akiwasisitiza kutumia vyombo hivyo vizuri ili wasiweze kuharibu nia njema iliyokusudiwa.
Tunavyofahamu nyinyi ndio ambao mnahusika kule moja kwa moja na uendeshaji wa utoaji wa huduma. Kwa hiyo kuna vitu vingi mtaendelea kuhitaji. Kwa hiyo muendelee kuwa wabunifu, muendelee kujipanga, naona jinsi gani ambavyo kazi ambayo mnayo. Kwa hiyo kupitia vitendea kazi hizi manake mtafikia wateja wengi na kwa wakati ambao unatakiwa, kwa manake huduma nayo itaendelea kuboreka na kupatikana kwa kipindi ambacho kinahitajika.
Naye mwenyekiti wa CBOSO ya Mayembe Ndege Sarum ameelezea mambo ambayo watayafanya ili kuendelea kuboresha huduma kwa wananchi wao, huku wasimamizi wa jumuiya ya watumia maji ngazi ya jamii wakielezea namna watakavyoenda kuzitumia pikipiki hizo katika utendaji kazi wao.
Na jambo jingine ambalo ni kero kwa wananchi kule maeneo ya kijijini, kuna watu hawajui namna ya kupeleka pesa benki. Najitahidi kama CBOSO kuhakikisha kwamba wananchi wanapata elimu kuhusu namna ya kupeleka pesa benki kwa ajili ya usalama wa pesa zao.
Kulikuwa na changamoto sana. Changamoto kubwa ilikuwa ni kuwafikia wateja kwa wakati.
Unakuta mara nyingi tunakodi pikipiki, kwa hiyo kuwafikia wateja kwa wakati gharama zinakuwa ni kubwa sana kutokana na zile pikipiki tunazokuwa tunakodi. Ila kwa sasa tumepata usafiri wetu wenyewe binafsi, utatusaidia kuwafikia wateja kwa wakati wote ule ambao tutakuwa tunahitaji kwenda kwa wateja wetu.
Kwanza tulikuwa tukipata changamoto kubwa sana kwa namna ya utoaji wa huduma ya maji, ikiwa jinsi ya kuwafikia wateja kwa wakati, lakini pia kufanya matengenezo hasa kwa sehemu ambazo sisi tunazihudumia ziko mbalimbali. Vijiji vyetu vipo scattered sana, kwa hiyo ilikuwa tunapata changamoto namna ya kuwafikia. Ila kwa sasa hivi naona tunaenda kurahisisha zoezi na kuweza kuwafikia wateja kwa wakati na kutoa huduma ambayo inaweza ikawa ni ya kuridhisha zaidi kwa wateja wetu.
Ripoti kutoka hapa makao makuu ya ofisi ya RUWASA mkoa wa Shinyanga. Mimi ni Mwamvita Mkondo.
Mtazamaji wa TVE, hii ni taarifa ya habari na mimi ni Sada Nasor. Tupate mapumziko mafupi na kisha tutaendelea na taarifa yetu ya habari.
Kifuatacho ndani ya TVE habari.
Serikali yaweka mkazo kukuza tasnia ya ufugaji wa kuku.